Penda, msisahau kusubscribe na kulike katika chaneli yangu. Nawapenda sana. I love you kama zote. Kwa ndugu zangu, nimekuja na mada ingine. Kutana na mwanaume, yani kichwa chetu cha habari kinasema kuhusu mwanaume. Mwanaume mwenye tuseme, kuna wanene na wembamba, wafupi, warefu, lakini unaweza kukuta wanatofautiana kimaumbile katika sex. Ukimkuta mwanaume mwingine ume mrefu, mwingine mwembamba, alafu mnene mwingine sometime hivyo. Kwa hiyo unaangalia mwanaume yupi ambaye yuko vizuri. Kuna vipimo ambavyo vinapimwa kwamba mwanaume anatakiwa aishie kimo hiki. Kuna mwingine kapitiliza, mwingine labda hayupo katika kile kimo. Wanatumia dawa za kuboost, yani ili aonekane kwamba na yeye yumo kweli, kwa sababu zile tuseme nini, kuna vitu vingi ambavyo vimepungua ndani ya mwili, ndio maana ume ukawa mfupi, mwingine ume mrefu. Kuna vitu labda at least labda hajatumia hivyo, kuna mwingine tu kazaliwa hivyo. Yani asilimia kubwa mimi najuaga Wamasai kule kwetu wanatumia, kuna madawa ambayo inamfanya mwanaume anakuwa na ume mrefu hivyo. Alafu ukweli ndugu zangu, vitu kama hivyo ni vitu vigeni sana. Unakuta sometimes mtu hivi kweli huyu anahadisia kitu kigeni kama hichi, mbona sijawahi kujua? Kwa mimi nakupa elimu kama elimu, wewe ndio utaenda kutumia huko. Mimi hapa mwenzako, mimi nakupa tu mafunzo, nakupa darasa hivyo. Mwanaume mwenye uume mrefu wa size na mnene, so unene ule wa kupitiliza, uwe na kimo, huyo pia yuko vizuri. Pia mwanaume unakuta uume mlegelege, yaani unatakiwa mwanaume uandaliwe kisaikolojia. Mwanamke unatakiwa muandae mwanaume kisaikolojia, awe vizuri, akae yani akiwa ameandaliwa kweli, amsha amsha zile kama zote. Kwa hivyo ndugu zangu, ndio kitu ninachoshauri mimi. Kiukweli mwanaume kama mwanaume anatakiwa kuandaliwa vizuri, awe sawa. Mwanaume anatakiwa kupetiwa petiwa mambo ya mahaba, maji yenyewe anatiwa iliki. Iliki ndimu hatuweki, lakini iliki lazima, tangawizi, karafuu. Mwanaume akienda kuoga bafuni, akitoka kweli, mke wangu Mama Hadija, amsha amsha zile.
Hapa nipo hapa naingia nakuja.
Mwanaume kama mwanaume kwanza, akiingia na mwanamke tu sho sho, akitoka mwanamke asubuhi anafagia uwanja, anaimba haleluya.
Haya poa, haina noma.
Asilimia kubwa unakuta anaimba haleluya asubuhi, anafagia uwanja, kumbe sho ilikuwa sho sho.
Wara wara.
Heshima inaendelea kuwepo kwa mwanaume.
Financial
Afu pia sisi wanawake sana tunadharau.
Nakuja.
Dharau yetu nini? Ukimwangalia hivi, huyu kwanza atanisaidia nini?
Nakuja, sema unipe ukali, unipe ukali.
Yaani mwenyewe kwanza simuelewelewi.
Una jinsi hatari.
Hapana, yuko sawa, yani mwenzako pale yuko vizuri, we hujui. Afu unaenda kukutana mwingine huko,
Anakuja chafu.
unaanza tena mambo ya ajabu, huyu mwanaume anifai, kumbe ulomkataa yule sho sho.
Nakuja, nakuja, nakuja tajiri.
Ulikuwa ungeridhishwa, sasa hivi ungekuwa uko vizuri. Yani kama hivi mimi hapa najiamini sana, yani najiamini sana kwa sababu maisha yangu wenyewe kwanza ndo kama hivi ya kufundisha fundisha hivi, elimu yangu wenyewe nimepitia kama hiyo.
Ah, nakuja.
Karibuni sana, nawapenda, msisahau kusubscribe na kulike katika chaneli yangu. Mgonge comment kama zote, nahitaji kuziona wadau. Nichekini kwa namba hizo hapo, tutazituma baada ya muda. I love you sana.